Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Leo Mei 10 mwaka 2023, World Receptionist Day ni siku ya kimataifa ya watu wa mapokezi duniani. Watu wa mapokezi hawa leo Mei 10 ni siku maalum kwa ajili yao, kuwapongeza kwa mchango mkubwa ambao huwa wanaufanya, yani kazi nzuri ambao wanaifanya, kazi ambayo imetukuka. Watu wa mapokezi wapo tu pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda katika ofisi, taasisi, sehemu mbalimbali ambako zinakuwa zinajumuisha utendaji kazi wao. Ukweli usiopingika, kuna namna watu wa mapokezi wanaleta heshima ya ofisi, kupiga na kupokea simu, kutekeleza majukumu, hata kutunza bahasha, makabrasha na vifurushi vingine. Sasa historia inazungumza nini kuhusu siku hii ya watu wa mapokezi, yani receptionist? Ingawa watu wamekuwa wakichanganya mafaili kati ya secretary pamoja na receptionist katika utendaji kazi wao, si haba, kuna namna watu hawa wanafanana. Mtu wa mapokezi atafanya majukumu mengi kwa ukubwa, ikiwemo kuratibu mihadi, kutunza na kujaza kumbukumbu na kufanya mambo mengine mengi yaende. Hawa ni watu wa kwanza kabisa kuwaona kabla ya kuonana na wengine katika taasisi husika. Majukumu yote katika ratiba ni mambo ya muhimu ya kuzingatia ili mambo mengine yaweze kuendelea. Siku hii ilianza kusherehekewa rasmi mwaka 1991 kuweza kuutambua mchango wa watu hawa katika taasisi. Majukumu yote katika ratiba ni mambo ya muhimu ya kuzingatia ili mambo yaweze kwenda. Siku hii maalum inatambua mchango madhubuti wa watu hawa. Sababu kubwa ni kwamba kama watu hawa watafanya kazi bila weledi, basi dhahiri wageni, wateja watakimbia. Haiba ya mapokezi ndiyo taswira ya taasisi kwa ujumla. Dhumuni la siku hii ni nini? Dhumuni la siku hii ni kujua umuhimu wa siku hii, kutambua mchango mkubwa wanaofanya watu hawa, watu wa mapokezi, watu wanaosababisha taasisi kuweza kukua, kuendelea, kuwa na uhusiano mzuri baina ya wafanyakazi pamoja na watu wengine wanaoizunguka taasisi husika. Lengo la siku hii pia ni kuhamasisha weledi kazini katika majukumu ya kila siku ya utendaji kazi wa watu hawa. Siku hii pia ni kama daraja kwa wafanyakazi na washirika wengine wa taasisi. Jinsi ya kusherehekea siku hii: hakikisha unampa zawadi mtu ambaye anahusika na mapokezi, mpigie hata makofi kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya. Mtazamaji wa VOT Media, hamasa ni kuendelea kusubscribe katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. YouTube ni VOT Media, subscribe, like, comment, share. Lakini Instagram ni VOT_media, to follow ili uweze kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Lakini pia usisahau tuna studio nzuri na ya kisasa, VOT Studio. Fika hapa ili uweze kufanya kazi zako nzuri zilizotukuka za muziki. Kuna darasa la muziki pia, usisahau kuna punguzo la ofa 50%. Fika hapa uweze kuonana na producer Nungu pamoja na producer Magashi ili uweze kufanya kazi yako kwa weledi kabisa. VOT Studio tunahakikisha tunakupa kile ambacho ni bora zaidi. Hii ni namna tu ya VOT Media. Mimi naitwa Comic Cliff. Ni namna tu na siku ya mapokezi.